Kusudia leo ni nasaha ambayo imerushwa kwenye kadi yetu, ile ambayo nasema kwamba watu wajitahidi kusoma vitabu. Ibn Jauzi amenasihi sana leo kusoma vitabu, na dalili kwamba hakunasihi wasome vitabu vyake tu peke yake, bali alihamasisha watu wasisahau vitabu vyake. Akahamasisha akasema, jamani, mkisoma vitabu vya kwangu msivisahau, vina faida nyeti. Kama jinsi kuna wakati mtu anaweza akajitahidi akasema bwana, mimi nina ilmu, mimi na ilmu, pale pia ataona watu hawataki kuchukua elimu yake. Kwa hiyo inakubalika kujisifu sometimes. Leo ni kuhusu vitabu. Leo tutakalia darsa la nasaha la kuhusu kusoma vitabu. Turudi kwenye hashia, kwenye reference karatasi ya 22 chini chini kule, kuna nasaha inaambatana na nasaha ya leo. Amekuwa na nukuu muhaqiq, msafishaji wa kitabu hichi chetu cha leo, akanukuu kwenye kitabu chake, kitabu cha Ibn Jauzi kingine kizuri kiitwacho Saidul Khatir. Saidul Khatir. Hichi kitabu kwa kweli, kwa min kathrati ma yankulu anhu muhaqiquna, kutokana na jinsi anavyonukuu sana msafishaji wa kitabu hichi cha leo, nimehamasika kukirudia kukisoma. Hichi kitabu nimekisoma kabla ya miaka kadhaa, miaka mingi tu, nadhani ilikuwa niko mwaka wa tatu Jamia Islamia, mwaka wa tatu kwenye university ndio nimesoma hichi kitabu. Na mtu unaposoma kitabu ungali kijana, haiko sawa sawa na jinsi utakavyosoma kitabu baada ya hapo. Bali inanukuliwa kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema kusoma vitabu vitatu na kusoma kitabu kimoja mara tatu, bora ni kusoma kitabu kimoja mara tatu kuliko kusoma vitabu vitatu. Subhanallah. Mara ya kwanza inakuwa unaposoma kitabu unakuwa unafaidika yanayopatikana kwenye kitabu. Mara ya pili unafika unazingatia ambayo kwenye kitabu. Mara ya tatu unakuwa umethibitisha yenye yako kwenye kitabu kiasi ya kwamba wakikuuliza huwezi, unaweza ukanyofoa ukachukua. Lakini kuna baadhi ya watu unakutana, subhanallah, ni mtu kweli ana vitabu vingi, maktaba yake ni kubwa kweli, maktaba kubwa sana, lakini ukimuuliza masala hayaelewi, hayazingatii, na vitabu viko ndani kwake yeye, lakini hajui yale ambayo yapo kwenye maktaba yake. Nimemsikia Alwalid rahimahullah, Sheikh Yusuf Mahmud au Mas'ud, Allah mrehemu, ana siku moja alituhadithia msikitini akasema, nimefanya mujadala na mmoja katika watu, kwake yuko na maktaba kubwa, nikamwambia masala, nikampa ilmu, nikamwambia masala ni kadha wa kadha, akasema wallahi sijawahi kuyasoma masala. Mzee akamwambia hichi kitabu ambacho kiko hapa kwako hichi ndio mimi nimesoma. Yule mtu akamwambia nishaka kisoma mbona sijaona, kama nipe. Mzee akachukua ile kitabu akifungua akamwambia ndio masala haya, akayaona. Kwa hiyo kuwa na vitabu vingi watukufu wa Islam si haina maana kwamba ndio mtu anakuwa na elimu. Mtu anaweza kuwa na iko vitabu vingi wala hana elimu. Na ndio maana mshairi akaimba akasema, kam li shaykhin min kutubin kibar walakin laysa yadri ma dahaha fadhanna anna kubra shashi fakhrun famala ila albitanati fashtaraha. Ni wangapi mashekhe wanakutana ana vitabu vingi vikubwa vikubwa, lakini hajui yenye yako ndanimo. Yeye akadhani kwamba ukubwa wa TV ndiyo kuburudika, akaamua kwenda kununua blanketi akalala. Kwa hiyo watukufu wa Kiislamu, muhimu mkubwa ni mtu kuwa na vitabu vingi na kusoma sana vile vitabu. Aliyehasirika wa kwanza kabisa ni mtu ambaye hana vitabu wala hasomi. Hana vitabu wala hasomi. Wa kufuatia ni mtu ambaye ana vitabu havisomi. Mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Sikia, huyu ni mbaya. Allah alimtia, alimuita kama ni himar, punda. Mtu mwenye ana ilmu, mtu ambaye ana elimu haifati, mtu ambaye hasomi elimu yake, mfano wake ni mfano wa punda inabebeshwa mishafu, haijui ambalo liko ndani ya mishafu. Kwa hiyo huyu ni mbaya, mtu wa pili huyu, mtu ambaye kwake pana vitabu lakini havisomaji. Huu ni mbaya. Mbaya wa afadhali kuliko wawili waliotangulia ni mtu mwenye anasomaga lakini hana vitabu. Ana elimu, anapenda kusoma vitabu, ana uroho wa kusoma vitabu, lakini hana vitabu maskini, ima kwa uwezo mdogo au vitabu kuwa mbali au kwa kubana pesa. Kuna watu sisi tunawajua adhkia, wenye akili kweli, wana elimu, lakini elimu yao imepotea. Kwa nini? Hawana wakati wa kusoma vitabu, hawana vitabu, hawakununua vitabu. Mpaka mmoja katika ndugu zetu wa Nyarwanda nimekutana naye hija siku moja, akaniona nimenunua silsilati as-sahih, silsilati sahih Sheikh Al-Albani, akanilaumu. Sikiliza maneno maajabu ya leo, ananilaumu mimi. Huyu ulimwengu ushabadilika. Unajua Rwanda siku hizi washakuwa na maendeleo na wenyewe wanataka kuwa wazungu. Unabeba vitabu vya nini? Makaratasi mengi haya, utakuja kusababisha ndege inaanguka. Huu ni ulimwengu wa elektronia, ulimwengu wa kompyuta bana. Vitabu vyote viko kwenye kompyuta, unanunua vitabu vya nini? Nikagundua huyu wala hasomagi hata vitabu, hajui kama kusoma kitabu kwenye kompyuta na kusoma kitabu cha karatasi ni tofauti kabisa. Tuko Islam, mtu wa tatu katika kusoma vitabu ni yule mtu ambaye anapenda kusoma vitabu lakini hana vitabu kwake. Na ndio maana ulama wakasema alkutubu fi hayati alalim tahullu mahal arruh min aljasad wal afiya min albadan. Vitabu kwenye maisha ya mjuzi vinachukua nafasi ya roho kwenye mwili na afya kwenye mwili. Yaani maana ukiwa mjuzi huna vitabu, mfano wako ni mwili umelala hapo kitandani lakini hakuna roho. Sote tunaita ni maiti. Au ni mtu ana mwili wake mzuri, labda amejaa, amenenepa, amefanya, amekula, fanya gym, lakini hana usalama. Yaani mitihani imemwandama. Watukufu wa Islamu, ulama ndio wanasema, wanaendelea wanasema inna baitan duna kutub mithlu jasad bila ruh. Huyu ni kafiri ndio alisemaga maneno. Mwana falsafa ndio alisema maneno. Mwana falsafa ndio alisema maneno. Eti nyumba isiyokuwa na vitabu mfano wake ni mfano wa mwili usiokuwa na roho. Yaani mwanake nyumbani kwenu kama hamna vitabu vya ilmu, hiyo nyumba yenu ni mwili usiokuwa na roho. Kwa hiyo tukufu Islam, huyu ni mtu wa tatu. Tujitahidi kutumia pesa zetu kwa kununua vitabu kama jinsi mtakavyosikia mbele. Ulama wa tukufu Islam walikubali kuteseka, walikubali kuomba, walikubali kukhasirika, walikubali kuishi maisha choka mbaya kwa sababu ya vitabu. Al-Imam Abu Ghudda kwa kitabu chake kizuri Al-Ulama Al-Uzzab aliandika kisa cha alim alifikia hatua ya kuuzisha nyumba yake kwa sababu ya kununua vitabu. Ameuzisha nyumba ili anunue vitabu. Sisi tunaacha kununua vitabu ili tushindane kwenye manyumba. Yani tofauti. Ndio maana Ibn Jauzi darasa liliisha lilaumu sana yani manake wana elimu ambao hawatumii elimu yao, na leo atawasota kidole sana. Kuna kisa watukufu wa Kiislamu nimewahi kutoa cha mmoja katika waliotutangulia katika wanafunzi wa Imam Ahmad, naye si mwingine ni Ibrahim Al-Harbi. Kuhusu habari za vitabu alitupigia mfano mkubwa. Leo tutaishi na vitabu na habari za kuhamasisha vitabu, lakini kabla ya kuingia katika hichi kisa cha Ibrahim Al-Harbi kuonesha umuhimu wa vitabu, tuseme mtu wa mwisho katika watu wanne. Watu wanne tushasema watatu, wanne ni mtu ambaye ana vitabu na anasoma. Huyo ni nurun ala nur. Ibrahim Al-Harbi rahimahullah, tilmidh Imam Ahmad, alikuwa mwanafunzi wa Imam Ahmad. Amlaqa imlaqan shadidan fil kutub, alikuwa anapenda vitabu mapenzi makubwa. Unaona kama jinsi unavyopenda mali, unaona jinsi unavyopenda wanawake, ndio ulama wa zamani walikuwa wanapenda vitabu hivyo.
Kana indahu bintani wa zawja, amejaliwaga kaoa akawa na mke wake na mabinti wawili. Faja'u ju'an shadida, siku moja njaa ikawakoromea. Faqalat lahu zawjatuhu, mke wake akamwambia Ibrahim, hab anni sabartu ala al-ju' walakin hatani sabiyatani kaifa yasbirani ala al-ju'. Mke akamwambia sawa, mume wangu, jifikirie akili yako, tufaradhishe kama mimi niisha kwa mtu mkubwa, mke wako navumilia njaa. Unajua wanawake wa leo wanapitilia dosari kutokuwa na subira. Ndoa za leo nyingi zinavunjika, subira ni ndogo. Sawa, mimi naweza nikajikaza mimi mke ili nikawa niko mke mwema, nikasubiria hii njaa tuko nayo, lakini hawa watoto wawili mabinti wako angali kiwa wadogo, watavumilia vipi njaa? Qala madha af'al? Ibrahim akasema na mimi niko pamoja nanyi, nashiriki kwenye njaa, nifanyaje? Bora mimi niko hapa, sijaenda pembeni kula kama jinsi wanavyofanya baadhi ya watu wa leo. Anaacha familia yake kuna njaa, anaenda zake yeye anakula, aingia zake kwenye hoteli ajilia zake vizuri, au anawaemelea familia yake vitu vibovu, acha yeye anaenda kwenye restora kubwa kubwa anakula vizuri. Ibrahim akamwambia mimi siko hivyo. Unaachia nyumbani anakula ugali, anakula rengarenga, wewe unaenda zako unakula hamburger, pizza. Ibrahim akasema mimi siko hivyo, tuko pamoja na nyinyi, tunachangia njaa pamoja. Kwa hiyo mimi kunivumilia. Ningekuwa ni mme mbaya anakuwa chini na njaa, mimi naenda zangu kutafuta, lakini niko pamoja nanyi. Qalat bi' min kutubika wa at'imna. Akamwambia mimi nitakunasihi, mke anamnasihi mimi na kunasihi huko shehe kweli, lakini na mashehe na nyinyi mnastahili kunasihiwa. Maktaba yako ni kubwa, vitabu vyako ni vingi na vingine uliviandika wewe. Watu wanavihitaji vitabu vyako, ukienda kuviuzisha hivi vitabu utapata pesa nzuri. Utupe chakula tuweze kuishi hivi. Subhanallah. Kumbe tangia zamani ulama na wenyewe walikuwa na stress hizi za nyumbani. Nyumbani kuna stress ahyana. Qala laha sabiri, akamwambia mke wangu subiria, vitabu vyangu niuzishe. Fasabirat ala sibr. Hii ni kaida Waarabu wanasemaga fasabirat ala sibr. Yani mtu unavumilia pasipovumiliwa. Kuna wakati unaona tu mtu mke wako anavumilia, lakini jinsi unavyoona bwana, hii hapa kuna nafasi tutaachana. Na yeye akamwona jinsi anavyosubiria, ay ala almarara walam tasbir ala as-sabr, hakusubiria ile subira ya ukweli. Jalasa ala babi darihi kaadati ulama fi yawmin min al-ayyam. Basi Ibrahimu akawa ametoka nje, akawa nikibakia hapa nyumbani, mke atanikoromea, ataniingiza stress mpaka ima nitajikutana nimekasirika, kisha tukamaliza vibaya, au nikajikutana nimemili kwa kauli yake, nimeuza vitabu. Katoka nje kwenye mlango kakaa. Subhanallah. Hapa tunapata darasa kubwa wallahi, watukufu wa Islam. Hili darasa lishanitokea na mimi kwenye nafsi yangu, nitaashiria. Kakaa kwenye mlango kama jinsi ada ya ulama zamani walikuwa wanapenda kukaa kwenye mlango. Hakuhisi isipokuwa alikuja mtu yuko mbele yake, anamuuliza, amebeba mizigo, alibeba magunia. Akamwambia Ibrahim, akamuuliza, mbona yuko mlango, Ibrahim al-Harbi yuko wapi? Akamwambia ndio mimi. Akamwambia na wewe ni nani? Unataka nini? Akasema mimi ni mtu natokea Khurasan, nimepewa hii mifuko miwili, gunia mbili, nikuletee. Fungua mlango niingize. Akafungua mlango, akaingia kwa mke wake, akamwambia jiandae, akampigia makofi. Mke akaenda chini. Fadakhala ar-rajulu alqa hadhihi al-mahmulat ala, akachukua zile gunia mbili akaingia akaziweka, akampa. Kuja kufungua zile gunia, kutana kuna vyakula vingi na nguo nyingi. Ibrahimu al-Harbi akamuuliza, nani alikupa uniletee? Wewe unaweza kuwa ni mtu amesikia ugomvi wa mimi na mke wangu, au anaweza kuwa ni mkwe. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda manyumbani wanaleta chakula, akamwambia mtu amenipa hivi vitu nikuletee, halafani alla aqul, ameniapisha nisisemi, ameniapisha nisisemi. Yeye ni nani? Kuna wakati mtu anakupa sadaka au anakupa jambo hataki umjue. Hii ni tabia nzuri, sio mbaya, imechukuliwa kwenye kauli ya Allah, in tubidu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. Mkitoa sadaka mkajitambulisha sio vibaya, ni neema, lakini mkiificha ni neema zaidi, ni khairi zaidi. Katika hichi kisa nachukua faida mbili. Faida ya kwanza, kapiga makofi mke kaja kamtaarifu mke wake, maana panakuja mtu akapiga makofi akaingia nyumba ya chini. Na leo tukiingia Warabuni tunaiona hiyo tabia, na baadhi ya vijana ambao wameenda Warabuni wakaiigia. Je, umtembelea hawezi kumwona mke wake tena chakula. Kuja anagonga tu mlango, nani anagonga? Ni mke wangu, anachukua chakula anaweka hapo barazani, hamuoni. Sasa nimeona kisa cha mwanafunzi wa Ahmad, nikasema kumbe haya mambo yametoka toka zamani, Waarabu wameenda wanarithiana zamani, ila wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuwa hivi, haikuwa hivi. Kwa hiyo watu wasizani kama hiyo ndio sunna. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, hichi kisa mafaduha kinachofidisha nini? Usishindwe mwanafunzi wa ilmu kununua vitabu eti kwa sababu, usishindwe kununua vitabu eti kwa sababu ya maisha, eti unaogopea maisha. Subhanallah, maisha ni magumu, nikisubutu kununua kitabu nitafilisika, nitamlilia nani? Sisi tunakumbuka tulipokuwa mamlaka tulikuwa tunanunua vitabu sana. Mtu mmoja aliwahi kuninasihi mbele za watu, akanambia, wewe unajifanya unapenda vitabu, unanunua vitabu. Haya maisha ya hapa Saudia ni maisha sio ya kudumu. Kesho kesho kutwa utamaliza masomo yako au utafukuzwa, utaenda nyumbani unapigania na ndugu zako nyumba ya urithi. Nikamwambia atawakkal ala Allah, namtegemea Allah. Allah wallahi, ukimtegemea ukanunua vitabu, mali yako yote hata kutupilia, hata kunyima sehemu ambayo utalala utaishi bila kupigania, hata kunyima riziki yako ya utakuwa unakula vizuri bila kutapeli na kuiba mali za mayatima na mali za masikini. Nunueni vitabu kwa Kiislamu. Mu'tamir ibn Suleiman ndio alikuwa anapenda kujisemea, ya bunayya, alikuwa mnasihi mtoto wake, mtoto wangu, ishtari alkutuba waktub alilm, ninachokunasihi mtoto wangu, nunua vitabu, andika ilmu. Hakumnasihi mtoto wake kama nasaha za wengi wazazi wa leo, mtoto wangu nenda masomo ya kizungu, soma mtoto wangu, ili kesho na wewe uje kuwa na kazi nzuri, ili kesho uje kuheshimika. Hizo ni nasaha za watu wa leo ambao tunajua kama hatufi na tunakufa kila siku. Watu wa maprojet, yani mtu akija Ulaya akili yake yote ni projet, ninunue nyumba Buyenzi, ninunue sijui mtumbo baharini kurua samaki, mpeleke Kigoma, nipeleke Rumonge. Ndio nasaha zetu za leo, kana kwamba hatufi. Mu'tamir ibn Suleiman katika ulama wakubwa masalaf anamnasihi mtoto wake. Hizi ndio nasaha za kuwanasihi watoto wetu, ya bunai ishtari alkutuba waktub alilm, nunua vitabu, andika elimu, fa inna alilma yabqa wadananiru tadhhabu, elimu huwa inabakia, lakini dinar, elimu inabakia, dinar zinakwenda. Gisi unavyopata hela ndio gisi zinavyoenda. Mimi nawauliza wale ambao tulikuwa nao kile kipindi tunanasihiana tununue vitabu, wanakataa kununua vitabu. Nawauliza hivi sasa, zile pesa ambazo wanakuwa wanakusanya kile kipindi ziko wapi kwa sasa? Wengi wao tunawasiliana mpaka leo. Mtu anakuomba, shekhe, niko vibaya, nipe hata pesa ndogo. Na yeye ndo hapo juzi juzi alikuwa ananiambia nisinunue vitabu. Yeye anajua niko nazo hizo pesa, kumbe tu ni kutosheka tu maskini. Watu kwa Uislamu, ulimwengu wa vitabu ni hatari. Nunua vitabu, Toa pesa yako, mwachie Allah ndo atapeleka maisha yako. Huu ni Ibrahimu Al-Harbi, mwanafunzi wa Imamu Ahmad. Yani manake alinunua vitabu mpaka hana chakula cha nyumbani. Mke wake anamkoromea, talaka inatangazwa, talaka inaombwa, inakurubiwa kuombwa, kama tulivyosikia kisa, bali anataka kujihuluu. Ibrahimu Al-Harbi anampisha ili wasigombani, anaenda kwenye mlango, ma vyakula manyumba yanakuja. Ibn Jauzi ana nini leo mezani? Ana makubwa Ibn Jauzi mezani. Anasema rahimahullah eti ananasihi akisema katika hasha, tuko kwenye hasha, naam, fallah Allah alaikum, hasha namba 22, fallah fallah Allah alaikum bimulahadhati siyari salaf wa mutala'ati tasanifihim wa akhbarihim. Ole wenu, ole wenu, namshuhudisha Allah, namshuhudisha Allah. Jamani, jitahidini sana mkitaka kufaulu katika hii dunia kusoma mienendo ya waliotutangulia, wa mutalaati tasanifihim wa akhbarihim, kusoma vitabu vyao na kujua walivyoishi. Falistiktharu min mutalaati kutubihim ru'yatun lahum kama qala. Wallahi, kusoma vitabu vya watu wa kale kana kwamba uko unawaona. Kusoma vitabu vya watu wa kale, kusoma vitabu vya wana wa ilmu kana kwamba uko unawaona. Kama gisi mshairi alivyoimba akasema, fa innani ara diyara bitarafi fala'alli ara diyara bisam'i, mimi naona nyumba zao kwa macho yangu, huenda nikaona nyumba zao kwa masikio yangu. Huyu ni yule ambaye kaja akaona nyumba za maswahaba. Bwana, hapa ndipo alikuwa anaishi Ibn Mas'ud, hapa ndo alikuwa anaishi Ibn Umar, hapa ndo alikuwa anaishi Umar bin Khattab, Abu Bakr Siddiq. Umeziona zile nyumba kwa jicho. Said ibn Musayyab aliona nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa macho yake, ndio wakati zinabomolewa bomolewa, wanataka kupanua msikiti wa Madina, anaona. Hakumuona Mtume, lakini ana nyumba ya Mtume, analia, machozi yanamtoka. Said ibn Musayyab anasema, waditu law turikat, nimetamani nyumba za Mtume ziachwe, waje watu ambao watakaopenda dunia waone fasi ambapo, sehemu ambayo, nyumba ambayo Allah alimridhia mtume wake aishi kwayo. Hapo ndo utadiriki kwamba Allah ni mpenda mtume kuliko kila mtu, kisha akamnyima dunia. Ni dalili kwamba dunia Allah anaimpa mpendaye na asiyempenda, bali anampa asiyempenda zaidi ya yule anayempenda. Na ndio maana chunguzeni, wenye hawapendwi na Allah ndio wako na maisha mazuri duniani, lakini elimu Allah anampa pekee ampendayo. Watukufu wa Kiislamu, kusoma elimu za ulama kana kwamba uko unawaona, bali ulama unakwambia ukitaka ulama wanakwambia hivyo, ukitaka kuzungumza na Allah ingia ndani ya swala, na ukitaka Allah kuzungumzishe wewe soma Qur'an. Maana ukisoma Qur'an kana kwamba unazungumza na Allah tabaraka taala, ukisoma hadithi kana kwamba unazungumza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya maneno yangu amehakikisha Jabal min jibali sunna Abdullah ibn Mubarak. Wanafunzi wake wanasema, qulna li ibn al-Mubarak idha sallaita ma'ana lima lam tajlis ma'ana. Walimlaumu Ibn Mubarak, ukimaliza kusali moja kwa moja unasimama unaenda kwako, kwa nini? Kaa pamoja nasi. Qala adhhab fa anzur fi ilmi, naenda nyumbani kutizama elimu. Fa udriku atharahum wa a'malahum, ili nidiriki athari za waliotangulia na vitendo vyao maswahaba. Ma asna'u ma'akum, Tafanya nini pamoja na nyinyi? Antum tajlisuna taghtabuna nnas, mnakaa tu mko mnateta watu. Na leo watukufu wa Islam tumeumbiwa kwa kukaa tunateta. Mmoja katika marafiki zangu wa karibu ameniomba ruhusa ya kushuka nyumbani Burundi baada ya kuchagulishwa kwenda Uganda, Tanzania, Burundi. Kama nenda Burundi kafanya dawa. Alipofika akateseka, akanambia nimekuta watu wa Burundi wana tabia tatu. Nikamwambia swifuhum li, nisifie nazo ili tuwalinganie. Akamwambia sifa ya kwanza ni watu wana tabia kukuhukumu kwa dhana, hata akikutana nawe ukambainishia uhakika, yeye anashikilia yale ambayo yeye alikuzania na anaona kama yale ulimbainisha unajitetea. Kinyume na gisi Isa ibn Maryam alimuona mtu anaiba, akaambia sarakata, unaiba? Akasema hapana, wallahi walladhi la ilaha illa huwa, sijaiba. Isa ibn Maryam akaambia saddaqtu billadhi la ilaha illa Allah wa kadhabtu ainaya, namsadikisha yule ambaye hakuna mola isipokuwa yeye na kadhibisha macho yangu. Tupo Islam, ukiona kitu kwa jicho lako, dini inakwambia kadhibisha macho yako ikiwa kama yule mtu ni mwema. Tasawwar, umeingia ndani unakutana mtu kuna mwanamke haramu kabisa, zina inaonekana waziwazi. Kama ni watu wema wale, dini inakwambia macho yako kadhibisha, sitiri tu nasaha, na ukisubutu kwenda kusema unapigwa fimbo 80 wewe. Lakini sasa ikiwa dini inatuambia hivyo, vipi leo watu tunahukumiana kwa dhana? Anaenda tu sehemu ya fulani kadhaa kadhaa kadhaa, kweli basi ni kweli, bifu tu inatangazwa. Akanambia yule ya kwanza. La pili, nimewakuta ni watu ambao hawapendi haki. Ukimwambia mtu haki unashikiliwa kama wewe ni mtu mkaziaji, ni mtu mkorofi. Mfano, wanavunja ahadi. Mtu akivunja ahadi nikimkazia, ambia niko mtu mbaya. Anaambia katika vitu nimewakuta kwavyo ni watu ambao anaweza akakupa ahadi akaivunja, wala hakuombi msamaha, ameivunja kabla au baada. Na wakikuikalia anakusema mambo ambayo hana uhakika nayo na anakubali kama ni kweli. Nikamwambia ni kweli tulivyo hivyo. Na leo nilikuwa naongea na mtu mwingine ananiambia, Sheikh, nimegundua kama nyumbani tumeumbiwa kukaa tunawasema watu wala hatujali. Hatujali. Turudi kwenye mada. Qila li ibn Mubarak, qila li ibn al-Mubarak, ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, law kharajta fajalasta ma ashabik. Qala inni idha kuntu fi al-manzil jalastu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yani an-nadhar fi al-kutub. Walimuomba Abdullah bin Mubarak, huyu alikuwa ni katika ulama vigogo katika mashekhe wa Imam Ahmad. Unamsikia Imam Ahmad bin Hanbal, Jabal min Jibali Sunna, huyu ni mwalimu wake. Kama unakuona muamini Imam Ahmad unamsikiaga sana, huyu ndo mwalimu wake. Anakuambia mimi sipendi kukaa pamoja nanyi kwenye ligalo. Unajua kwa nini? Kwa sababu idha kuntu fil manzil, nikiwa nyumbani kwangu kwenye maktaba yangu, jalastu ashaba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nakuwa naikana maswahaba wa Mtume. Yani maswahaba wa Mtume kuikaa nao ni kusoma vitabu. Masoma Ibn Mas'ud, msoma Ibn Umar, msoma Ali ibn Abi Talib, Muadh ibn Jabal, Ubay ibn Ka'b, Abu Bakr Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman, Abdurrahman ibn Auf. Unasoma kina Aisha, ndio unasoma maneno yao. Sawa. Kwa hiyo tukufu Islam, hii ndio nasaha Ibn Jauzi. Anaendelea kusema inni ukhbiru an hali ma ashba min mutala'ati al-kutub. Hii nasaha sio kama nakwambieni yale ambayo anasemaga, anasema asiyoyafuata. Anasema nakufahamisheni mimi hali yangu, sishibagi kusoma vitabu. Wa idha raaitu kitaban lam arah fakaanni waqa'tu ala kanz, nikiona kitabu sijawahi kukiona Nikiona kitabu sijawahi kukiona, kana kwamba nimeangukia rundo la mali. Rundo la mali. Wanakupigia simu, bana, chukua ndege sasa hivi usafiri, tafuta sehemu utakopesha pesa, njoo Tanzania unapata visa ya kwenda mitoni. Utazikosa hizo hela. Upiga tu simu huko labda Burundi, eh bana, njoo Tanzania, njoo Uganda, kuna visa hapa ya kwenda Marekani, Ulaya, njoo chukue. Utasema hapana, mtanisamee hiyo visa basi siitaki kwa sababu sina hela za ticket, sasa nitaiba. Wallahi utaitafuta, hasa yule mtu akikwambia uko na muamini, bali wakupe rundo la pesa, wanakupa mathalan dala 50,000, chukua hizi dala 50,000 na maktaba kubwa ya vitabu, utachagua nini? Majibu kwenu. Kwa hiyo Islam anakwambia mimi Ibn Jauzi tena ni mkweli, ama anasema ni mkweli, atabainisha leo, sio yale maneno ya kusema sema tu ya kudai. Wengi wetu huu mtihani unatushinda kwa ushahidi, wengi wameacha kusoma elimu kwa sababu ya kutafuta dunia. Anasema nikiona kitabu kana kwamba nimepewa rundo la mali. Na hili watukufu wa Kiislamu kwa masalafi waliotangulia sio ajabu, sio ajabu. Watu walipenda elimu mpaka wakapitisha kipimo. Nishakupeni kisa ambacho nimekitanguliza, Abu Ghudda amekiandika kwenye Al-Ulama al-Uzzab. Mtu ameuzisha nyumba yake nzima kwa sababu ya vitabu. Bali watukufu wa Islam, katika maajabu ya masalaf kwenye ulimwengu wa vitabu ni haya yafuatayo. Baadhi ya masalaf, baadhi yao, mtu yuko anaandika, yuko anasoma kitabu kwa uroho wa kusoma kitabu. Zamani walikuwa hawana mataa kama haya, kwa mataa kama ya koroboi vile, yale mataa ya zamani, unakutana ka kikopo wanakatengeneza huko juu, wanaweka utambi, kako na petrol, wanakawasha. Mtu kwa kupenda ili mwanasoma vitabu, kilemba kinaungua, hajui nguo iko naungua, hakumbuki kwa uroho wa kusoma vitabu. Kwa Uislamu haya ni maneno yametokea, wala sio visa vya Abu Nuwas Al-Askari. Anasema kana baadhi ahli al-ilm yashtarituna ala man yad'uuhu an yuwaffira lahu makanan fi al-majlis yad'u fihi kitaba. Waliotangulia walikuwa nafikia tu ukimuitisha kwako, mathalan muitisha bwana, njoo nitembelee kwenye harusi, kwenye walima, njoo wewe mgeni wangu, anakuambia sharti nitakuja, lakini uniwekee sehemu ya kusoma vitabu kwa utulivu kabisa, nisisikie fujo. Subhanallah. Al-Hafidh Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah anasema, wanamsifia, anasema kana al-Hafidh Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullah yamshi wa fi yadihi juz'un yutali'uhu, alikuwa anaenda na kitabu iko nasoma, yani alikuwa anatembea alikuwa anasoma kitabu. Ndio fanya hivyo kwa leo, unatembea barabarani ukasoma kitabu, kila mtu atasema la kwake. Kwa sababu ushawapatia watu tazami. Kuna mtu atasema hivi, yule ni majnun. Mwingine akikuhurumia kidogo atasema yule ni mpungufu, anakuwa mpungufu, mpungufu. Mwingine sasa akikuzania vibaya sana anasema yule anataka kujionyesha kama ni mchamua, anasomaga vitabu. Yani kila mtu atakupa la kwake. Mimi nakumbuka tulipokuwa Madina, shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Hadi al-Madkhali hafidhahullah alikuwa akitembea vitabu, anatembea na rundo ya vitabu kwenye mkono, mkono unataka kupasuka. Wallahi watu wanamsema wanafunzi, wanafunzi wanamsema mwalimu. Sasa usi mwalimu, wewe mwanafunzi sasa watakusema aje? Wanafunzi siku moja tumekaa na wenzangu wanafunzi wa Kirundi, wanamsema Muhammad bin Hadi al-Madkhali, huyu shehe anakuwa na kazia kazia na riaria. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Al-Khatib Al-Baghdadi ananukuu kwenye kitabu chake Taqyidul Ilm, kitabu muhimu sana, Allah tuwafikishe kukisoma na kukipata. Eti kana ba'dhu salaf yanamu wad-dafatir hawla firashihi yanzuru fiha mata intabaha min nawmihi wa qabla an yanam. Masalaf walikuwa wanalala na daftari, kitabu, analala kitabu kwenye kitanda chake, analala, akishtuka tu kitu cha kwanza ni kitabu.
na kabla jalala kitabu. Leo mtu akitaka kulala kwenye usingizi wake, anatafuta usingizi kwa nini? Kwa kamziki. Sasa mimi kama sijakasikika mziki sintapata usingizi. Ya subhanallah. Wa afadhali anaweka Qur'ani au mawaidha. Masalaf sio hivyo. Masalaf alikuwa anatafuta usingizi wa kitabu, yuko kwenye kitanda anasoma kitabu, usingizi ukija anafika analala akiweka. Akishtuka mfano anaenda chooni adabuni, akirudi halali kwanza anasoma kitabu mpaka atakapopata usingizi. Ndio kisa walivyokuwa masalafu salih. Tutawafikiria watu wanakwambia Imam Nawawi alikuwa anasoma kitabu, usingizi unampeleka, yani alikuwa yeye halali kitandani anasoma kitabu, sasa usingizi utakuja, anafika sinzia, anafunga, akishtuka naendelea. Hawa watu tuwafikiria. Bali zaidi ya huyo, Ibn Qayyim anaandika kwenye kitabu chake Rawdatul Muhibbin, wa a'rifu man asabahu marad min suda' wa humma wa kana alkitabu 'inda ra'sihi fa idha wajada afaqa qara'a fihi fa idha wajada ifaqa qara'a fihi. Anasema Ibn Qayyim, mimi namjua mtu katika wakati wetu alikuwa kiumwa magonjwa, kichwa kikali. Ukiwa na kichwa kikali utakai uone kitu cheupe, homa kali, lakini kitabu alikiweka kwenye mto kitanda, kwenye kitanda cha anaumwa. Akipata tu kaafadhali kadogo, la kwanza ni jicho kwenye kitabu. Fa idha ghalaba alayhi wada'ahu, ugonjwa ukimkoromea anakiweka pembeni. Fadakhala alayhi at-tabibu yawman wa huwa kadhalik, akaingia tabib akamuona yuko anasoma kitabu na yuko kwenye kitanda cha ugonjwa, akamwambia inna hadha la yahillu lak, sio halali, sio vizuri, utazidisha magonjwa, utajizuru. Lakini shekhe hamsikii tabibu kwa sababu ya kupenda elimu. Na mimi wadiriki watu wa leo, baadhi ya familia wananiambia mzee alipotoka Tanzania alimkataza sitoage hutuba, akakataa, tatoa hutuba, na hutuba ndio ikawa sababu yake ya kufa. Hutuba ya Idi alianguka, hakurudi kupona tena, hakurudi kusimama. Kwa hiyo watu wamependa elimu, wakapenda dini, na hiyo ni utashi wa Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Kiislamu, Allahumma ja'alna khaira khalaf ala khair salaf. Tunaomba Allah tujalie wabakiaji bora kwa waliotutangulia bora. Al-Hasan Al-Lu'lu'i katika wanafunzi wa Abi Hanifa anasema laqad ghabbartu li 40 ama ma qumtu wala nimtu illa wal kitab ala sadri, nimeikaa miaka 40 siwezi nikasimama wala kulala isipokuwa kitabu kwenye kifua, kwa sababu mifuko ya zamani ilikuwa hapa hivi kifuani, yani alikuwa anatembea na kitabu chake. Mwingine katika masalafu akamwambia, nani anakutoa stress? Ukiwa na stress nani anakutoa stress? Fadara biyadihi ila kutubihi, akapiga kitabu chake kofi, akasema hichi, waqala hadhi, vitabu vyake. Faqila min an-nas, akamwambia tunakusudia katika watu mwenye kutoa stress. Faqala alladhina fiha, akasema wale wanapatikana katika hivi vitabu. Allahu akbar. Mwingine wanakwambia kabla ya mwingine kuna mmoja tumesema kana kwamba alikuwa kilala anatafuta usingizi kwa nani, kwa kitabu. Nikasema leo sitatafuta usingizi kwa nini? Ima kwa mziki, wazuri ni kwa Qur'ani. Mwingine sasa akilala anakuwa anamkumbuka mpendwa wake, mpenzi wake, kama jinsi yananukuliwa mashairi kwenye hali ya Aisha radhiallahu anha, jinsi alivyokuwa anampenda Mtume, kana kwamba anasema ya man lasta lilbu'di anhu utiqu, ya man lasta anhu lilbu'di utiqu, wa awwalu dhikraya hina anamu wa akhiru dhikraya hina ufiqu.
Ewe wewe ambaye kuwa mbali naye siwezi, wewe ambaye ndiyo fikra zangu za mwisho ninapolala. Maana mtu anapolala kabla hujapata usingizi, kuna wakati unaleta fikra, unajifunza ulifanya mchana, unamkumbuka fulani wa fulana. Sasa hapo anamsifia Aisha, anakuambia yeye kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kilala, yani fikra zake za mwisho ni kumwaza Mtume. Wa awwalu dhikraya hina ufiqu, na anapoamka la kwanza anaanza kumkumbuka ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu al-Abbas al-Mubarrad anasema ma raaitu ahrasa ala al-ilmi min thalath, ulama wakitaka wasome vitabu, sijawahi kuona ulama wenye kupenda kusoma vitabu kama watu watatu. Akamsema wa kwanza al-Jahidh, wa kana mu'taziliyan min ahli al-bid'ah. Al-Jahidh alikuwa ni mu'tazila, mtu wa bid'ah. Hapa tunamsifu mtu wa bid'ah, inajuzu kumsifu, usije kuniweka kwenye bid'ah na mimi msifu mtu wa bid'ah na ni mubtadi'. Hapana, sio moja kwa moja, sio hivyo, sio hivyo, usifanye haraka. Allah wasifu kwa ahli kitabu, makafiri wa Kristo kwenye Qur'an. Mimi siko nasifu kwa kutumikia bid'a zao. Na mwingine wa pili Al-Fath bin Khaqan, na mwingine wa tatu Ismail bin Ishaq Al-Qadi. Tuambie walipenda vitabu waje hawa jamaa. Nataka nikwambie sio kupenda vitabu, suna yote nishayasema, mtasikika kama wanawashinda. Ama Al-Jahidh, huyu mtu wa bid'a, fa innahu kana idha waqa'a fi yadihi kitab qara'ahu min awwalihi ila akhirih, ay kitabin kan. Huyu Jahidh alikuwa akipata kitabu hakiingii kwenye maktaba yake mpaka akisome chote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unaona hivi vitabu viko nyuma yangu mimi, hivi vitabu viko nyuma yangu. Niko na maktaba zingine ziko Saudia na nyingine iko Burundi. Kwa nini nimeleta hivi? Hivi nimeleta kwa sababu ambavyo sijasoma tu. Ambavyo sijasoma nimeleta kwa sababu nivisome. Yaani hapa kwenye maktaba yangu nataka namaanisha kwamba vitabu vingi au vingi miongoni mwavyo ndio sijasoma. Kila nikiviona nataka kulia kwa kuona na sijavisoma. Sasa Jahidh alikuwa akubali kitabu kuingia kwake mpaka akisome chote. Aone kama anawashinda wote waliotangulia. Bali Imamu Dhahabi fima adhkur, kwa kisi ninavyokumbuka kwenye Siyar A'lam an-Nubala, alipokuwa na mtarjuma huyu al-Jahidh akasema ni bahrul hifz, alikuwa ni bahari ya hifz. Ni mtu wa bid'a lakini amsifu kwa sababu haiko kwenye point ya bid'a. Bahrul hifz, alikuwa anapigiwa mfano katika hifdhu kama bahari. Kisha alikuwa anasema eti huyu Jahidh huyu alihifadhi Qur'ani na Taurati na Injili, na hakuwa anaruhusu kitabu kwenye maktaba yake isipokuwa amekihifadhi chote. Yani maktaba yote alikuwa amehifadhi. Siku moja napita sehemu fulani, nikakutana na mzungu yuko na kamaktaba kake kama kakangu. Nikaenda kucheza mpira, iko nasoma kitabu. Kama saa 3 saa 4 narudi, bado angaliki anasoma kitabu. Nikaulizwa, kaniambia ndio kisa unakuaga hawa jamaa wanakuwa wanajitahidi maktaba yote wanaifyeka kwa kuinywa. La ilaha illa makafiri, vitabu vya makafiri, vitabu vyenye hawapi akhira, vitabu ambavyo hawazungumzi na maswahaba na mtume, hawaridhini na Allah. Lakini himma alalia, sisi tuko wapi? Bali mara nyingi nilikuwa nikipanda ndege natoka Saudia, labda naingia Ethiopia, naingia Burundi, nakutana na mzungu Sheikh. Mara nyingi, sio mara moja, hata watu wenye ndege mara nyingi wanaweza wakashuhudia pamoja nami. Yuko kwenye kiti anasoma kitabu, unaikaa naye wala hakutizami, hakukumbuki, hakusemeshi, atasoma kitabu wala hasinzii mpaka mtakapofika huko. Hii ni sisi ndio tungechukua tukufu wa Kiislamu, sio hawa. Huyo ni Jahidh. Ama wa pili Al-Fath bin Khaqan, fakana yahmilu al-kutub fi khuffihi fa idha qama min bayni yaday al-mutawakkil liyabul au liyusalli akhraja al-kitab fanadhara fihi wa huwa yamshi. Huyu jamaa yeye sasa wa pili alikuwa anatembea na kitabu chake, haachi kitabu, hawezi kutoka bila kitabu. Anaenda kule kwa kiongozi kazini kwake, yuko na kitabu. Anaenda kazini kwake, yuko na kitabu. Akisimama ili kwenda msikitini kusali, anaenda anasoma kitabu chake. Kiongozi akiingia chooni anasoma kitabu. Yaani kazini hata ile dakika 5 za kupumzika, yeye anaenda na kitabu chake. Bali msikie mwalimu wangu mmoja, simkumbuki jina, mamlaka, anasema mmoja katika ulama wakubwa alikuwa yeye wakati wake tu ni kusoma vitabu, huenda atakuwa ni huyu.
Mpaka inafikia hatua akiingia adabuni, ili ule wakati wa adabuni asiupoteze, anamwambia mtoto wake nisomee kitabu kwa nje, mimi nasikia, kwa sababu haijuzu kusoma kitabu chooni. Allahu akbar. Ama wa mwisho Ismail bin Ishaq al-Qadhi, yeye sasa fa inni ma dakhaltu alayhi qat illa wa fi yadihi kitab yanzuru fihi au yuqallibu al-kutub li talabi kitab yanzur fihi. Huyu anasema hivi mwanafunzi wake, nilikuwa naingia sana kwake, sana kwake. Abu al-Abbas anasema nilikuwa naingia sana kwake, hakuna siku hata moja nimewahi kuingia kwake isipokuwa yuko anasoma kitabu. Kama yuko anasoma basi atakuwa shamaliza, yuko anasema kingine cha atasoma. Al-Jahidh anakwambia ule mubtadi' eti idha istahsantu al-kitab wastajadtuhu warajawtu minhu al-faida ورأيت ذلك فيه فلو تراني وأنا ساعة بعد ساعة أنظر كم بقي من ورقة مخافة استنفاده. سبحان الله. Al-Jahidh anakwambia yule alipiga mfano katika kusoma vitabu. Nikipata kitabu nikakipenda au ni kipya sijawahi kukisoma, na kiona kitabu ni kipya sijawahi kukisoma na ninajua kuna faida humo, utaniona niko nakisoma kitabu lakini naogopa, nisikilieni wao lama, niko nasoma kitabu naogopa, kila nikifika karatasi natazama mwisho ni wapi, karatasi ya mwisho ni ngapi. Unajua kwa nini? Sisi tukifanya hivyo tukaanza kusema ah, kitabu bwana kiishi. Mimi kuna wakati nasoma kitabu, yaani sasa nataka nikimalize nipate kingine, na kwa natazama karatasi ya mwisho ni wapi ili kiishi, lakini yeye anakwambia natazama kitabu mwisho ni wapi kwa kutamani kisiishi, kiendelee. Kwa kupenda elimu tutafika huko. Mtu kwa Islamu watu wametumia juhudi, hatuambii tuwe, hatusemi tuwe hivi hivi moja kwa moja, lakini basi fatashabbahu illa takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananishe na hawa watu kama hamtakuwa sawa sawa nao. Kujifananisha basi na watu wema ni kufaulu. Kujifananisha tu, japokuwa hujakuwa sawa sawa nao, kujifananisha tu ni kufaulu. Mtume alimwambiaga Anas alipolia akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaingia peponi hatakuona duniani tunakuona, alhamdulillah. Mtume akamwambia almar'u ma'a man ahab, mtu atafufuliwa na yule anayempenda hata kama kufikia vitendo vyake. Watukufu wa Kiislamu, Ibn Jauzi anasema nini? Anasema walaqad nadhartu fi thabt alkutub almawqufa fi almadrasati an-nizamiyya fa idha bihi yahtawi ala nahwi 6000 mujallad. Anasema nimetizama vitabu katika maktaba zake vitabu vingi sana. Haya maneno tumeyasoma kwenye darasa liloisha, hatutayarudilia tena. Almuhimu cha tunataka kumalizia tu kwa sababu inaambatana na darasa la leo. Amesema kwamba katika vitabu vya soma hicho kipindi ni vitabu 20,000. Wewe ushasoma vitabu ngapi kumaliza? Kimoja ni kutoa jasho. Anasema eti na mpaka hivi bado ningali nasoma vitabu. Au ni wakati nilikuwa nahadisia hivi, lakini mpaka hivi bado ningali nasoma vitabu. Anaendelea anasema fastafadtu binadhari fiha min mulahadhati siyari alqawm, nikafaidika kusoma sira za watu wa zamani. Kusoma sira za watu wa zamani inaongeza imani na inakuandaa kwenye maisha. Wallah, mimi niko ibeni siri, kuna wakati nakata kesi inaongeza imani, kesi inaongeza imani. Sasa kusoma sira za watu wa zamani, unasikia jinsi watu wanagombania kitu cha maajabu, kitu chepesi, unaona Allah ameniafu mimi katika hichi kitu, imani inaongezeka. Imamu Ahmad bin Hanbal anasema hivi, makathtu ana wa ummi Abdillah 40 sana makhtalaftu ma'aha fil kalima. Anasema hivyo Imam Ahmad, nimeishi na Ummu Abdillah, Ummu Saleh alikuwa na wake zaidi ya mmoja, kati ya Ummu Saleh au Ummu Abdillah sikumbuki. Nimeishi na mke wangu huyu miaka 40, hatukuwahi kutofautiana naye mimi na yeye kwenye kauli. Hichi kisa mtu anasema kina Khalid, kile kisa cha Khalid ibn Walid umetoa. Kuna kisa umesema Khalid ibn Walid alimwacha mwanamke kwa sababu hajampa mitihani, ukanukuu kwa Ibn Qayyim. Naam, kisa sahihi, havipingani, havipingani abadan abadan. Imam Ahmad anaonesha akmal ahwal, hali ya kukamilika na hali ya uvumilivu na hali ya kubarikiwa. Na Khalid bin Walid anakuonyesha kwamba kuna hali ya kupambana, kuna hali ya wewe kujikurubisha kwa Allah ni pale pia utapata mitihani ukaivumilia. Hata mwanamke ni mcha Mungu, naam, ana akhlaq, lakini mwanamke anaweza kuwa mcha Mungu na akhlaq, lakini hakosi dosari, anakusumbua kwenye baadhi ya mambo, anakusumbua kwenye baadhi ya mambo. Mvumilie, usikimbilie kutoa talaka. Sasa alipomkosa mwanamke kama hiyo, akampa talaka. Kwa hiyo tukufu wa Islam, Ibn Jauzi anaendelea anasema waqad himamihim wa hifdhihim wa ibadatihim wa gharaibi ulumihim ma la ya'rifuhu man lam yutali' fasarartu astazri man nasu fihi wahtaqir himam at-tullab walillahi alhamd. Anasema niliposoma vitabu vya watu wa zamani na sira za watu wa zamani, nikaona ambayo ya maajabu ambayo wengine hawana, nikaanza kudharau watu hali wako yenu. Yaani Ibn Jauzi anaona fieri kuwa mwenye kusoma vitabu, japokuwa maisha yake ni mazito kama kisa atakavyosema, lakini watu wanapokimbizana maisha ya kidunia anawadharau, hawajui utamu iko yenu. Wallahi kusoma vitabu ni utamu sana, na huyo utamu wama yulaqaha illa sabirun, huyo utamu haupati isipokuwa mwenye subira na mwenye alishaonja. Wallahi ukiwa msomaji wa vitabu utaona hali yako ni nzuri kuliko mwenye na magari na manyumba na mapesa. Ama darasa letu la leo, Ibn Jauzi rahimahullah alikuwa anatoa nasaha, anasema eti faaghnaytuka an tatallubi alkutub wa jam'i alhimami litasnif, nimeandika vitabu ambavyo vinaweza vikakusaidia usisumbuke kutafuta vitabu vingi na vingine, na nikaandika vitabu ambavyo vinaweza vikakutosheleza usikupina wewe kuandika. Wama taqifu himmatun illa likhasasatiha, na siku yoyote utaona roho ya mtu inakuwa na uvivu ni kutokana na ubaya wa ile nafsi. Yaani ukimwona mtu ana himma, hana moyo wa kusoma vitabu na kusaka ilmu, nafsi yake inakuwa ni chafu. Wa illa famata alat alhimmatu fala taqna bidun, eti wakati wowote mtu atakapokuwa na himma, atakapokuwa na juhudi, atakapokuwa na malengo, atakapokuwa na uroho wa kitu, hawezi akaridhia cha chini. Sahihi. Ukimwona mtu anaridhia cha chini, kitu ambacho hakina nafasi, maanake huyo nafsi yake ni finyu. Wa ala qadri ahli alazmi ta'ti alazaimu wa ta'ti ala qadri alkirami almakarimu. Hayo ni mashairi ya Almutanabbi, mashairi makubwa. Ala qadri ahli alazmi ta'ti alazaimu, kadiri ya gisi mtu ana moyo ndivyo gisi anavyofanya vitu vikubwa. Na ukarimu na makubwa yanakuja kutokamana na ukubwa wa mkarimu. Yaani mtu akiwa mkarimu anaweza kufanya mambo ambayo yanashangaza, Sheikh. Yaani kila siku ni kulisha watu mfano, kila siku ni kutoa sadaka mfano. Watu wengine wanashangaa, bwana, unaona kuna pesa nyingi? Hana pesa nyingi. Moyo. Watasghuru fi aini saghiri kibaruha watakburu fi aini alkibaru. Anasema Mutanabbi, watasghuru fi aini asghiri kibaruha, eti vitu vikubwa kwenye macho ya mdogo. Anasema watasghuru fi aini au watakburu fi aini asghiri sigharuha, eti vitu vidogo kwenye macho ya mdogo vinakuwa ni vikubwa. Watakburu fi aini asghiri sigharuha, au kama qala, vitu vidogo kwenye macho ya mdogo vinakuwa ni vikubwa, na vitu vikubwa watasghuru fi aini alkibaru kibaruha, na vitu vikubwa kwenye macho ya mkubwa vinakuwa ni vidogo. Haya maneno makubwa kweli.
Idha kanat an-nufusu kibaran taibat fi muradiha al-ajsamu. Mshairi mwingine amesema maneno makubwa, eti ikiwa kwamba nafsi ni kubwa, mwili unachokaga sana. Na nafsi hapa kubwa sio eti pesir unene. Ni kama hadithi ya Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, almu'minu alqawi khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min ad-da'if. Mwaminifu mwenye nguvu ni wa khair na ni bora kuliko mwaminifu dhaifu. Hapa mwaminifu wa nguvu sio wa kwenda kwenye gym, kwenye karate, kung fu. Sikudanganye mtu. Mwaminifu mwenye nguvu hapa ni yule ambaye anafanya makubwa katika dini, anatafuta elimu ambayo watu wengine wanashangaa, anafikisha elimu inashangaza watu, anasali sala za maajabu, anafanya makubwa, anatumikia dini. Huyo ndiye mwaminifu alqawi. Na ndio maana mashekhe wakubwa wakubwa utasikia ati alikuwa anacheza karate, alikuwa anacheza mpira, alikuwa anaenda gym, utasikiaga. Hayo ni ya watu wa kawaida. Sikatazi kwenda gym wala kwenda kucheza mpira wala kufanya karate, sikatazi. Lakini nakuonyesha kwamba hii hadithi watu wengi waliichukua kinyume na jinsi ilivyo malengo. Ibn Jauzi anamalizia akisema kuna hashia ndefu sana ameandika mwandishi na msafishaji kitabu, akainukuu kwenye Saidul Khatir karatasi ya 46, lakini leo hatutaisoma, itakuwa ni darasa lingine litakalokuja. Lakini leo tumalizie tu point kwa hizi dakika ambazo zinabakia finyu, tutatimiza ahadi vizuri, walillahi alhamd. Waqad araftu bidalil anna alhimma mauludatun ma'a aladami, anasema nimeelewa kwa dalili kwamba malengo makubwa mwanadamu anayapataga ni urithi. Allahu akbar, subhanallah. Malengo makubwa ya mtu, yani ukiona mtu ana malengo ya kusoma vitabu sana, mchunguzi utakutana ni urithi. Hivyo ndio anasema Ibn Jauzi, kwa sababu al-akhlaq tuktasab ala tariqatayn. Wanasemaga ulama wa tarbia, eti tabia zinachukuliwa mara nyingi kwenye njia mbili, mbaya au nzuri, njia mbili. Njia ya kwanza inakuwa ni maurutha, umerisi ima kwa baba yako, mama yako, au babu yako, au mjomba, au ammi, au katika ndugu zako kuna mtu anafanyaga mambo fulani na ukarithi. Ushahidi ni hadithi ya Al-Ashaj ibn Abi al-Qais alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kiongozi wa tume lake. Alipofika wote wako na uroho ya kumuona Mtume, tujamuonaga Mtume. Kila mtu anataka muone Mtume awe sahaba. Anaogopa nisifiki Madina, wanaambia hivyo jamaa, Mtume amekufa, nikakosa kumbuka fadhila ya usahaba. Ni kama hivi mfano umeenda kusoma, unapupa ya kupata shahada, usiipate ile shahada. Kila mtu akisoma mara nyingi anapata elimu, lakini ana shahada. Na kupata kumuona Mtume ni shahada, ni kuwa sahaba. Kuna baadhi ya watu waliwatarjuma Imamu Ibn Hajar kama kina Suwaid ibn Ghafala, Suwaid ibn Ghafala, Ma'rur ibn Suwaid anatarjuma mmoja wao ameingia Madina siku alikufa Mtume, kada an yakuna sahabia, alikurubia kwa sahaba akakosa bahati kwa sahaba. Umefika, tume limefika Madina, wote wanapupa ya kuona Mtume wao maswahaba. Al-Ashaji anasema siwezi kwenda kumuona Mtume nanuka makwapa. Allahu akbar, siwezi kwenda kumuona Mtume nanuka makwapa. Tumetoka safarini mbali, nimechakarika, lazima niende nioge, niweke katika usalama mambo, niwe msafi, nile perfume, kichwa kingare, mafuta, ndio niende kuonana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema hapana, sisi hapana, sisi tunamuwai. Ni makosa kumwacha kiongozi wenu, kiongozi kwa hiyo utatusamehe. Hao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anawaona, wanafurahi, wanaanza kuchukua elimu. Anakuja Al-Ashaji amechelewa. Mtume anamsema Al-Ashaji, anashangaa kiongozi anatanguliwa, yeye ndo anatangulia. Mtume anafika anamwambia Al-Ashaji, fika khaslatani yuhibbahum Allah, una tabia mbili Allah anazipenda. Hazipi? Alhilmu wal anatu. Una uko mpole, hakuwagi mkali, si mkali.
Kwa hiyo tukufu akisema tunapata faida kwamba mpole Allah anampenda. Allah anampenda. Ukiwa mpole Allah anakupenda. Wal anat, yani huna haraka, mambo yako unapeleka taratibu, hasa kidunia. Al-Ashaji akashangaa akasema hizi tabia nimerithi au nimezichukua, nimeziogota barabarani, mawai, kwenye mawaidha mfano, kwa marafiki, kwa mke, kwa mume. Akamwambia hapana, hizo Allah amekuumba kwazo. Maana yake amerithi. Amerithi. Na wallahi tabia nzuri ya kurithi haungoji ana shadidi, au na uchovu. Umerithi tu kwa, umekopi tu kwa baba, kwa mama, kwa familia. Unaenda zako ukishasikia kwenye mawaidha bwana, ndio hivyo, inapendekeza mtu kuwa mpole, mashallah mimi kwa mpole. Inapendekeza mtu kupeleka vitu, na mimi nakuwa napeleka vitu taratibu. Inapendekeza mtu kutosema sana, na mimi alhamdulillah nimerithi. Kwa hiyo nasema sema sana. Kuna mtu amerithi hilo. Akitana dini imesema hivyo basi kwa nuru na la. Na tabia, njia ya pili inapatikana kwa kuigia. Unaishi na mtu sana, unamuigia, unamfata, unaathirika kwaye. Na ndio maana Mtume Allah akatuma mitume, kwani tuchukue zile tabia zao. Bu'istu liutamma, nimetumwa kwa kutimiza tabia njema. Ikiwa hauna nayo ile tabia, ndio unafuata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ushahidi wa kuonyesha kama tabia inaweza ukaichukua ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba wachungaji wa ngamia wanakuwa na kiburi. Kwani kwa sababu ngamia ndio zilivyo, umechukua kwenye ngamia, na haisemi hiyo. Ibn Taymiyyah anasema ingekuwa inasema, au anasema ukiishi na mtu mwenye kusema ana tabia mbovu, na watu wachungaji mbuzi wanakuwa ni wapole wapole, kwani zinakuwa ni pole. Na bali watukufu wa Islam, katika sehemu mtu anaweza akachukua tabia njema ni pale penye mtu anaweza akachukua tabia njema kwa mume wako. Na ndio maana ni pendekezo mtu kumuoa mwanamke ambaye bado angaliki mdogo, bikra. Unajua kwa nini? Imamu Nawawi amesema sababu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Jabir bin Abdullah akamwambia Jabir, Mtume akamwambia Jabir niaje? Akamwambia nimeoa. Akaambia bikran au thayyib, umeoa mwanamke mdogo bikran au thayyiba, bikra au ambaye ashakuwa mkubwa. Akamwambia mkubwa ashakaolewa. Mtume akamwambia si ungeoa mwanamke mdogo, ungeoa bikra. Mtume kana kwamba anamwambia bikra ndio vizuri. Imamu Nawawi rahimahullah kuna faida moja ametoa. Hii faida nakusudia ka pointi kadogo ka kuchukua akhlaq kwa mwenzako. Na hii faida inshallah huenda tukairudia darasa litakalokuja. Alisema kuhusu ile hadithi ya Al-Khalifa Uthman bin Affan radhiyallahu anhu alipompendekezea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, akamwambia ala nuzawijuka jariyatan shabba la'allaha tudhakkiruka ba'd ma madha min zamanik. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa kuwa mkubwa, iko na stress. Unajua mtu akishakuwa kwenye umri, akijongea kwenye umri kidogo, unakutana mtu anakuwa na stress, na labda mke wako mmetoka naye mbali, pale pe ulimuaga ndio alikuwa anakushobokea, anakupamba na nini, lakini umri ukishajongea mbele, yale mapenzi yanafanya anapunguka, anakuwa anaona kwa kawaida, anajali watoto sana kuliko wewe. Unakwenda msikitini labda ndevu hazikuchanuliwa, unaenda msikitini wamesahau kukufulia kanzu, makopa yananuka, unaenda msikitini uko na alama za vitu, sura inakuwa inachoka choka. Mbona umechoka ndugu, mbona unakuwa mweusi sana, mbona unafifia fifia sana? Kumbe nyumbani ndio hivyo. Ikawa Uthman anamwambia Abdullah bin Mas'ud, akamwambia unaonaje tukuozesha mwanamke mdogo ambaye atakuja kukukumbusha zamani, kwa amesahau zamani. Subhanallah. Na hii sunna mpaka hivyo Waarabu wanaifuata. Mtu ashakuwa mtu mkubwa, ashakuwa 50, anao binti kwa 20. Ashakuwa 60, anao binti kwa 30. Hii kwa Afrika wanasemaga ni kutokuwa na adabu, haujiheshimu. Kwa Afrika ndio wanasema hivyo. Na hii ni kinyume na dini. Imamu Nawawi anasema fihi istihbabu ardi as-sahib hadha ala sahibihi alladhi laysat lahu zawja bihadhihi as-sifa. Pako ni sunna kumkumbusha rafiki yako, mwanafunzi wako, mwalimu wako Kumletea mwanamke aoe. Wa huwa salihun liziwajiha, unamtafutia mwanamke ambaye anamwendana, unamwambia bwana, unaonaje tukuoze fulani? Hii ni sunna walikuwa wanaifanya zamani mara nyingi tu. Anamfuata mwenzake anamwambia, mwanafunzi wangu, naona hujaoa, pia ushafikia unastahili kuoa. Kuna wengine wanajisahau huko nakuwa mkubwa. Sasa hii sunna kwa nini tunaiacha kwa leo? Ushawahi kuja mwalimu wako ashawahi kuja kuambia bwana, nataka nikuoze binti yangu, au nataka nikuoze dada yangu, au nataka nikuoze mwanafunzi wangu ambaye namkubali. Ashaka kuja. Hii sunna imekufa Sheikh. Tuirudilie jamani. Anasema ala ma sabaqa tafsiluhu qariban wa fihi istihbabu nikahi shabba li'annaha muhassila limaqasidi nikah. Katika hadithi hii pako ni sunna kumwoa mwanamke angali mdogo kwa sababu ndo analeta malengo ya ndoa. Fa innaha aladhu istimta'an, kwa sababu malengo ya ndoa ni haya. La kwanza ndiyo anastahiki, yani maana malengo yale ya ndoa ambayo ni ibada ya ibada ya ndoa, mwanamke mdogo ndo anakuwa anastahiki. Wa atyabu nakha, na anakuwa ni mzuri watao mazungumzo mzuri, hata yani maanake angaliki pazuri. Wa arghabu fil istimta'i alladhi huwa maqsudu nikah, anakuwa anataka habari za ndoa ambazo ndio maksudi ya ndoa na ibada ya ndoa. Wa ahsanu ishra, mwanamke angali mdogo ndo anakuwa anaishika vizuri, maisha kwake yanakuwa ni mazuri. Wa afkahu muhadatha, anakuwa ni mzungumzaji mzuri, anakuwa yani mnazungumza mazuri mazuri ya kimapenzi. Lakini yule maisha kuwa mkubwa anakuwa shachoka, shaga pigwa mistari sana, kaichoka hii inaleta mipya, ana kama kuna nafanya mchezo. Wa ajmalu mandhara, mwanamke mdogo ndo anakuwa hata ukimtizama unaona kama ana picha nzuri. Wa alyanu malmasa, anakuwa hata ni mwepesi, yani ule mwingine mkubwa ashaga afanyisha kazi kule, akafanyishwa kazi akaota mamobela. Wa aqrabu ila an yuawidaha zawjuha al-akhlaq allati yartadiha. Haya maneno yote nimealeta kwa sababu ya hapa hapa ndio pia nimeleta. Mwanamke mdogo anakuwa ni mwepesi kwa mme wake kumpeleka kwenye tabia atakazo. Kumbe unaweza kumpa tabia zako Akiwa mwanamke mpya amjui mwanaume, wewe utampeleka hisi unavyotaka. Ibn Jauzi anamalizia inma anasema kama kuwa na pupa ya kusoma elimu ni tabia ya urithi. Wa inma taqsuru ba'd lihimam fi ba'd alawqat, ingawa mtu kuna wakati, baadhi ya wakati ana hima, ana lengo, ana moyo, lakini kuna wakati ile juhudi inapungua. Fa idha huthat sarat, lakini akikumbushwa, akisikia darsa, akimwona mtu mwenye ana ile jambo, anafika nakumbuka. Wa mata raaita fi nafsika ajzan fasalil mun'im, na siku yote utaonaga unapupa, lakini kidogo ukapata kauvivu, muombe Allah dua akusaidie. Dua ni muhimu sana. Mtu asisikie maneno akasema, basi mimi mzee wangu alikuwa asomi vitabu, basi na mimi sisomi, mshatwambia ni urithi. Tushakwambia kwamba inawezekana tabia ukaipata kwa mtu, ukairithi, ukaomba dua, ukasukuma. Lakini chunguzeni watu wenye kusoma vitabu vingi, utakutana wazee wao walikuwa ni hivyo, na wenye hawasomi utakutana wazee wao walikuwa ni hivyo. Anaendelea anasema Ibn Jauzi, au kaslan falja ila almuwaffiq. Ukisikia kuna wakati kuna uvivu uvivu, muombe Allah dua sana. Naam, hiyo inatokea. Kuna wakati unasikia uvivu uvivu, kuna wakati una mili kidogo, muombe Allah dua sana. Falan tanala khairan illa bi ta'atihi, au kupata khairi isipokuwa kwa kumtii Allah. Wala yafutuka khairun illa bi ma'siyatihi, au utapoteza khairi isipokuwa ni kwa sababu ya maasi yako. Faman alladhi aqbala alayhi falam yara kulla murad, ni mtu ambaye nani ambaye alimwelekea Allah akamuomba ma'al ilhah, kwa kukazania, kisha Allah hakumpa. Waman alladhi a'rada anhu famada bifaida, na nani ambaye alimwacha Allah akapata faida, akapata faida hizi za kiduniani za uongo. Au hadhiya bi gharadin min aghradi, nani ambaye alimtupilia Allah akapata malengo yake. Au ma sami'ta qawla shair, au si qawla shair anasema wallahi ma ji'tukum zaira, sikukujeni kukuzuru, illa wajadtu al-ardha tutwa li. Anasema yuko anamwambia Allah, wallahi ma ji'tukum zairan illa wajadtu al-ardha tutwa li, sikukujeni kukuzuru isipokuwa nikutana ardhi iko sawa kwa sababu yangu. Yani nikienda kumzuru Allah, nikienda kumtembelea Allah, maana kumuomba dua, nakutana kila kitu kiko sawa, ameniandalia ardhi ni kama ni ya kwangu. Allah anajigamba kwenye Qur'an, huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, yeye ndiye alikujalieni ardhi nyepesi kabisa, yani alikuandalieni ardhi mchukue machumo yenu. Wala thanaitu al-azma an babikum illa ta'athartu biadhiyali, eti sijawahi hata siku moja kuwa na malengo, kuwa na azimio kwenye mlango wenu nikielekea Allah, isipokuwa illa taathartu biadiyali, isipokuwa nimefaidika kwa mkia wangu. Tuishie hapo darasa la leo. Tutaendelea inshallah darasa litakalokuja. Tuache mlango wa maswali matatu tuangue nao.